Chezea Mungu kule kwa kiwanja. Ehe. Ujiachilie, utoe ungwana. Uliona venye jana muda alikupatia challenge? Ehe, unakumbuka jana? Venye umeruka hapa, uende uruke kule nje. Si tukiwa nje wewe ni mungwana, you are mother in law. Hutaki hata kuangalia macho ya watu. Kataa hiyo roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani anaweza kutumia kupitia hiyo roho ili fanya hata na wengine ambao wangekuja kupitia sifa kukubali Kristo wabaki kando. Haleluya. Wewe kwanza unafaa uwe tambiko takatifu, tambiko iliyo hai mbele za Bwana, hata kwa kusifu. The way you are praising the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba ikifika ni masaa ya kusifu, ruka, tunaruka. Mpaka jasho inatiririka. Ehe. Sasa hapo unakuwa dhabihu iliyo hai machoni pa Bwana. Haleluya. Lakini siwe ya kwamba kusema amina wakihubiri, rukia Yesu bado wewe. Sasa tunajiuliza, wameokoka kweli? Ama huyu mwenye anawaongoza ndiye ameokoka na wasukuma? Walikodesha na wajalipwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka hii nafasi kabla sijakaribisha mtumishi wa Mungu kwa ajili ya neno. Walio nyuma mjue kwamba mitambo haina sauti ya juu, kwa hivyo mchunguze volume yenu. Sauti yenu ikuwe chini. Chairman, fikisha ujumbe. Hii mitambo ifiki huko. Hallelujah. Nataka nichukue nafasi ya dakika tano, ya ushuhuda. Na nataka nipatie mtu wa kwanza na wa pili akibahatika naseme tu jina na jambo moja. Nafasi ni ya Mama Flower. Nafasi ni ya Mama Flower. Yes, karibu sana kwa ajili ya ushuhuda. Aya, pigia Yesu makofi mazuri. Makofi tu.